Unapokuwa katika ufunguo huu wa E, tunasema hii E ina represent shape ya M ambayo ni hii. Ingekuwa una reli nyingine pale, maana yake kidole namba 2, namba 1 kingeshika pale kwenye uzi wa pili kule. Lakini kwa sababu hauna, maana yake vidole viwili hivi vina represent shape ya hii hapa ni shape ya M. Kwa hiyo hii itakuwa namba 1, namba 4, namba 5. Then unakuja namba 1, namba 4, namba 5. Then namba 1, namba 4, namba 5. Sasa basi, ukitaka kutengeneza family chords kwa kutumia triads katika ufunguo wa E, maana yake ikiwa namba 1, namba 2 yako itakuwa hivi, namba 3 itakuwa hivi, namba 4 itakuwa ni I ambayo ni A major, namba 5 itakuwa hii hapa, namba 6 itakuwa ni C sharp minor hii, namba 7 itakuwa ni D sharp diminished, namba 8 itakuwa ni V yako pale. Kwa hiyo itakuwa do, re, mi, then fa, so, la, ti, do. Ukianzia hapa tena utatengeneza hii itakuwa namba 1 itakuwa do, hapa itakuwa re, mi itakuwa pale, fa itakuwa hapa, so itakuwa pale, la itakuwa hii hapa, C sharp minor, T itakuwa ni hii, D sharp diminished, alafu do yako itakuwa ni hii hapa. Kwa hiyo utagundua kwamba umeshatengeneza do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Hizi ndio mbinu zitakazo kusaidia kuweza kutengeneza family chords katika ufunguo wa E. Kumbuka kodi za msingi ni lazima uzikumbuke kwa majina yake. Namba 1 inaitwa E major. Namba 2 ni F sharp minor. Namba 3 G sharp minor. Namba 4 ni A major. Namba 5 ni B major. Namba 6 inakuwa C sharp minor. Namba 7 itakuwa ni D sharp diminished. Unaweza ikakamatia hapa, au ukaikamatia hapa, au ukaikamatia hapa, in the same D sharp diminished. Alafu narudi kwenye namba 8 ambayo ni hii, ni E katika second inversion ambayo inapigwa katika umbo au shape ya V hii. Okay, sawa. Kama kuna sehemu pata kuchanganya, tafadhali nitafute. Namba yangu ni ile ile, tuweze kuwasiliana tuone tunasaidianaje. Nikutakia wakati mzuri. God bless you.